Kuna biashara nyingi ambazo mtu unaweza ukazifanya na zikakuletea tu pesa, zikakuletea tu pesa bila kutumia nguvu kubwa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapendwa. Kwa hiyo ukizijua unaweza ukajikuta unatengeneza faida kwa kutumia tu mtaji mdogo. Na biashara zenye changamoto naweza nikakutajia mojawapo ni hii biashara ya miamala ya simu. Hii ina changamoto kubwa sana, especially kwa watu ambao hawana elimu na masuala ya kutuma pesa sijui nini na and stuff like that. Kwa hiyo inaweza ikakuia vigumu kama wewe ni mwanzo unataka kuifanya, na unahitajika pia upate elimu nzuri juu ya. Lakini kuna biashara kwa mfano ya vifaa vya simu, makava ya simu. Hii biashara watu wanaidharau sana, lakini biashara ambayo inaweza ikakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu vile vifaa huwa vina, yani wanavinunua yani kwa bei tu ya chini ya kawaida sana, ambayo wewe mwenyewe pia unaweza uka afford na ukauza tu vizuri, maisha yakaendelea. Kwa vifaa vya makava yale ya simu na protector pia unaweza ukafanya. Lakini biashara nyingine ni biashara ya vifaa vya electronics. Yani electronics hizi charger, sijui earphone, sijui USB, sijui nini, yani vile vikorombwezo vile vya electronics, yani vya simu tuseme. Umeona? Cables, zile extension cables unaweza ukauza earphones, ukauza zile pods, ukauza. Yani hii biashara inaweza ikawa unapata faida nusu au nusu kuzidi kidogo ya ile hela ulionunulia. Kwa mfano umenunua bei ya phone 2000, unaweza ukaiuza 5000. Unaweza ukanunua labda USB 2000 zile za fast, ukanunua 2000, 2500, ukauza hata 7000, 10,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kunakuwa na kama kunakuwa na uwiano mkubwa sana wa bei ambazo umenunulia na bei ambazo unakuwa kuna utofauti. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza faida kwa muda mfupi sana. Lakini biashara nyingine ambayo unaweza ukaifanya ukapata kidogo chochote kitu ni hivi vitu vya urembo vya wadada. Umeona, labda unaweza ukauza hizi cheni, ukauza hizi pete, hereni, ukauza labda vipuli mbalimbali vya wadada wenyewe wanajua. Kwa hiyo vile unaweza ukavichukua kwa bei tu ya kawaida, na ukienda pia kule wanakupointia vizuri kwa ipi zipi zinazotoka na nini. Kwa hiyo unaweza ukaanza nazo ukafanya vizuri pia kwenye. Lakini biashara nyingine hii ni, lakini hii ni kubwa, ni biashara ya hardware, yani biashara ya vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo unaweza, yani vifaa vya ujenzi sio kwamba vina faida kubwa kwenye mauzo, yani uzo moja. Kwa mfano unaweza ukauza nondo, ukauza nondo usipate faida kubwa, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kinahitajika. Nani ambaye anatamani kujenga sasa hivi? Kuna wanaojenga, kuna wenye mawazo ya kujenga mwakani, kuna wanaofanya repair za nyumba, kuna wanaofanya hivi. Kwa hiyo utajikuta tu obviously uko kwenye mzunguko wa wateja, sababu wateja wana wish, kila mtu ana wish kujenga, kila mtu ana wish kutengeneza sehemu nzuri. Kuna ideas zinakuja nyingine, mtu atahitaji labda cement, atahitaji nini, unajua, atengeneze, atahitaji tiles. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni bonge la biashara naweza nikasema. So lakini biashara nyingine ambayo pia nimeiona ina faida ni biashara ya madawa, yaani dawa za binadamu. Yaani ukitaka kuwa tajiri, kuwa milionea, unaweza ukawekeza zaidi kwenye biashara za binadamu. Sababu kuna mtu ana hela, milioni zake 10, milioni zake 20, lakini hajui ataanzia wapi.
Kwa hiyo hii ni idea ya biashara kubwa ambayo unaweza ukaifanya, ukafanya supply ya madawa ya binadamu, au ukafungua sehemu ya duka la dawa, au ukafanya whatever the case, lakini ukaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo hizo kaa nazo. Nyingine zipo nyingi, tutaendelea kujuza, lakini hizo nafikiri ni unaweza ukachagua moja wapo hapo. Kama una mtaji mdogo unaweza ukaanza hizo na hizo nilizokutajia mwanzoni, electronics sijui nini nini, na mambo mengine yakaendelea. So usiache kusubscribe hapo chini, lakini pia kushare video hii na wengine waweze kupata idea kama hizi ambazo nakuwa nazipost. Lakini ukisha subscribe, turn on notification bell, yani hiyo alama ya kengele unatakiwa uiwashe ili kupata notification ya video nyingine ambazo zinakuja. Mimi naitwa Sponsor, hii ni NTV.